Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yalojili kunako anga la kimichezo. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hayo hayazui sisi kuyafanya mambo yetu ambayo siku zote tunayafanya. Niko na ndugu yangu Sheikh Hamis Kabwe, mbukuzi wa soka, mimi napenda kumuita mpamu ya soka, mbobezi, mtu mwenye maarifa yake kwenye engo ya mpira wa makandanda. Hapa tunazungumza mara baada ya Simba Sports Club na Young Africans kukwea pipa kuelekea huko kimataifa Eswatini pamoja na Malawi kwa ajili ya michezo yao ya kimataifa. Na odha wako ni yule yule Rama Handano Finest mjini sina shamba. Here we go, walete kati. Kaka kwema?
Kwema upo mzee?
Nipo nyama mwingi.
Shwari?
Unafuata dondoo zako hapo.
Niko najaribu kuangalia hapa. Napita pita kidogo kwa sababu nataka tujaribu kuona ndi.
Ufanya nini tena Kabwe?
Nataka tujaribu kuangalia.
Hawa Nsingizini. Nani sasa?
Anajaribu kuangalia yani unataka vitu, unataka nikupe vitu vizuri babu. Au utaki nikupe vitu vizuri?
Why not bro?
Eh?
Why not?
Nataka nikupe vitu vizuri. Nilikuwa jaribu kupita pita. Umeona, kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukapata madini ubongoni.
Ya kutosha. Nianzie wapi?
Popote ambapo unapotaka kuanza anza.
Upo tayari?
Niko tayari.
Upo tayari Kabwe?
Nipo tayari kuanza.
Bana, Simba ya Pantev Dimitar, meneja wa soka, inakwenda kukutana na moja ya klabu kubwa kweli huko Eswatini, Nsingizini, inaitwa hivyo. Watu wanataka kufahamu hawa Nsingizini ni wapinzani wa aina gani dhidi ya Simba ya Dimitar Pantev kutoka nchini Tanzania, wana Lunyas wenye jambo lao huko Eswatini.
Nsingizini Hotspurs. Moja kati ya klabu ambayo niko naifuatilia kwa karibu sana kwa sababu unajua na Simba lazima wapate vitu vizuri, vitu ambavyo mwisho wa siku vitawafanya waelewe ni mpinzani wa namna gani ambao anaenda kukutana naye. Shughuli vizuri. Kwa najaribu kupita pita na kudodosa, najaribu kupita pita ndani ndani, nikagundua kwamba Nsingizini Hotspurs sio mpinzani wa kumchukulia poa. Yaani ni mpinzani rahisi kwa Simba, kwa daraja ambalo lilofikia Simba Sports Club. Kwa daraja lilofikia Simba Sports Club hawawezi kuogopa Nsingizini Hotspurs hata kidogo. Ni mpinzani, ni aina ya mpinzani ambao wanapaswa kwenda na kuchukua alama tatu, kuchukua ushindi, ikikosekana sana sare. Sio mpinzani ambaye unaweza ukasema anatishia, anatisha. Hapana, hapana. Hatishi vya kutisha, ni mpinzani wa kawaida. Wanaongozwa na David Nkogi ambaye ndio kocha wao mkuu kutoka Afrika Kusini. Ni mabingwa mara moja wa ligi ya Eswatini. Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa Kabwe.
Kwa hiyo hawana historia ya kutisha. Msimu uliopita nakumbuka walicheza na Stellenbosch kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup na walitolewa na Stellenbosch kwa aggregate ya goli 8-0. Wakati Simba Sports Club, mnyama Simba mwenyewe. Umeona? Sasa tufanyeje hapa?
Tuendelee Kabwe, unafanya kuhusu nini?
Hapana. Subiri. Hapana.
Hapana Sheikh Kabwe, tuendelee.
Acha tu yani tena nianze tena mwanzo.
Kwa nini? Hapana, tuendelee.
Lazima. Eh?
Dakika zinaendelea kule Sheikh Kabwe. Mimi nakusikiliza vizuri.
Shida ni kwamba nitaanza tena mwanzo tena.
Umesema kuhusu Nsingizini, ubora wao wapoje dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ya Dimitar Pantev.
Hawa sasa tutaanzia tena mwanzo. Umeona? Nitaanza tena mwanzo hapo.
Tuendelee Sheikh Kabwe.
Sawa, haina shida, okay. Okay, sawa. So ukiangalia kwa maana ya historia ni kwamba ni timu ambayo imechukua ubingwa mara moja ya Eswatini, sio timu tishio, sio timu ya kutisha. Umeona? Ila ni moja kati ya timu ambayo inaonekana kwa misimu hii miwili mitatu wamefanya uwekezaji wa kutosha na wapo radhi na wapo tayari kupambana kuhakikisha kwamba wanaliweka jina la Eswatini kwenye kilele cha ubora kimataifa. Kwa maana kuna baadhi ya wachezaji ambao wamewachukua wachezaji bora kabisa ambao mimi nafikiri hao ni wachezaji ambao Simba Sports Club wanapaswa kuwatazama kwa jicho la kipekee.
Nani na nani huyo Sheikh Kabwe?
Mchezaji wa kwanza ambaye nimemwangalia anaonekana kuwa bora zaidi, moja kati ya wachezaji ambao ni hatari sana, anaitwa Sizwe Nxumalo.
Sizwe Nxumalo.
Sizwe Nxumalo. Kidogo basi hapo, sema kidogo.
Sizwe.
Sio kidogo.
Sizwe Nxumalo.
Ni mtu hatari.
Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Tubelihilwe Mavuso.
Mavuso.
Tubelihilwe Mavuso. Hawa ni wachezaji wawili ambao Simba Sports Club wanapaswa kuwatazama kwa jicho la karibu baada ya kukaa chini na kuangalia vitu vingi vya kiufundi, kuwafuatilia vizuri sana Nsingizini Hotspurs. Na naamini kabisa baada ya mechi mbili za Simba Sports Club na Nsingizini, Sizwe Nxumalo linaweza likawa ni jina ambalo aidha likabaki hapa Bongo ama kuna timu mojawapo itamchukua.
Nikaanza kumendea mendea ama ikampita naye.
Fundi mmoja hivi, udambudambu mwingi, level kubwa ya kiufundi, mtulivu sana kwenye kupiga pasi za mwisho, Sizwe Nxumalo. Remember the name. Sizwe Nxumalo ni moja kati ya jina ambalo kama mambo yataenda vizuri kwenye hizi mechi mbili, dirisha dogo la usajili, inawezekana hata kama sio timu kubwa, basi hata Singida ninavyowajua wazee wa kumendea mendea wanaweza wakapita naye,
Kumalo. Niondoke hapo.
pamoja na Mavuso.
Mavuso.
Mtu hatari kabisa huyo. Na wote hao walipata national call up. Umeona, of course Eswatini sio timu tishio.
Kwenye hii ya kufuzu hii kombe la dunia.
Yeah, of course na michezo mingi AFCON nini. Eswatini bado hawajakuwa sio timu tishio, sio timu ya kutisha. Lakini ni moja kati ya timu ambazo, ni moja kati ya nchi ambazo zinazalisha wachezaji ambao wana spidi, wana uwezo mkubwa wa kiufundi. Kwa kifupi, wana uwezo wa kucheza possession. Na moja kati ya wachezaji hao ni Sizwe Nxumalo. Sizwe
Kumalo.
na Sibihile Mavuno.
Mavuno, Sibihile.
Sio Mavuno bwana. Sio Mavuno bwana. Na majina magumu hao, Mavuso.
Mavuso.
Ntubigile Mavuso. Ntubigile Mavuso.
Hao ndio watu hatari wa kuchunga.
Hao ndio watu hatari wa kuchungwa. Ntubigile Mavuso pamoja na
Kumalo. Uhitaji.
Sizwe Nxumalo. Hatari. Hao majina yao unaweza ukajikuta unameza ulimi. Sio masiara hizo. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo kwangu mimi sidhani kama Simba Sports Club watastruggle hivyo. Ni mechi ambayo Simba iko ndani ya uwezo wao, wana uwezo.
Kabwe kukosekana kwa Pinpin Camara, Kante, midfielder ya boli, lakini pia Starboy Bajaber na mwenyewe inavyosemekana hivi wote hao wataukosa mchezo huo. Tathmini yako ipoje kuwakosa wachezaji wazuri kama hawa katika kikosi cha Simba?
Walipofika Simba Sports Club kuanza kumfikiria Bajaber ambaye hata mchezo mmoja hajacheza, hilo ni kosa la jinai.
Kosa la jinai.
Walipofika Simba Sports Club kumfikiria Pimpin Kamara peke yake wakati una mtu kama Yakubu Suleiman, golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ni kukosea mpira heshima. Lakini nimemwona Hussein Abel. Huu ndio wakati wao Hussein Abel, huu ndio wakati wa Yakubu Suleiman kuonyesha ya kwamba wana uwezo wa kumshawishi kocha Dimitar Pantev wa kukaa kwenye lango la Simba Sports Club. Na tumekuwa tukilalamika hapa kuhusiana na baadhi ya magolikipa kutokupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha hizi timu kubwa. Simulafu kaumia Pimpin Kamara mara nyingi, na nimeshuhudia timu nyingi sana wanapoumia magolikipa, wale magolikipa namba 2 wakipewa nafasi huwa wanakuja ku take over. So hii ni nafasi ya kipekee na nafasi ya dhahabu kwa Pimpin, kwa Yakubu Suleiman kuja kuchukua nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. So ukimwangalia Yakubu Suleiman ni short stopper mzuri sana. Ukimwangalia Pimpin Kamara ni short stopper mzuri, lakini ana uwezo pia wa kucheza mpira kwa maana ya ile footwork yake.
Lakini kabla hapo wengine wanasafiri wanakwenda mbali kuzungumzia kwenye ubora wa kuanzisha mashambulizi. Kwa upande wa Yakuba yeye ni tofauti na Pinpin Kamara.
Yes. Sio kuanzisha mashambulizi kwa maana ya kupiga pasi. Unajua watu wanatakiwa tofautisha. Kuna kuanzisha mashambulizi kupiga pasi, hata wewe unaweza kupiga pasi bwana. Simulia vizuri.
Namba 10 mzuri.
Unaweza sio namba 10, sijakwambia namba 10. Golikipa tunamzungumzia hapa golikipa brother, vipi? Hata hao wachezaji wa ndani pia inawezekana wasio na footwork nzuri. Pindi mpinzani anapokuja kukuwekea wewe pressure, shinikizo, vijana wa sasa hivi wanaita pressing. How unaweza ukawa comfortable Kuweza kuanzisha mashambulizi ndicho ambacho Pimpin Kamara inawezekana akawa anamshinda nani? Yakubu Suleiman. Kwa maana kwamba ana uwezo wa kumeza pressure, ana uwezo wa kumeza ile pressing ya wapinzani na kujua ni wapi ambapo anaweza kaupeleka mpira wakati timu ikiwa iko kwenye nini? Kwenye pressure. Sio kupiga pasi. Kupiga pasi hata Yakubu anaweza, Yakubu Suleiman.
Yaani ni ile kwamba mnafanywa pressing, umepewa mali unaipeleka wapi?
Unaipeleka wapi? Hii ndio sehemu ambayo hata wachezaji wa kawaida ukiwa ndani unaweza ukapokea pasi, mtu akaja kukutia pressure, ukashangaa unajigonga gonga, unapokonya mpira, mtu anaondoka nao, wanaenda kukushambulia, inawezekana wakufunga. Hiyo ndio nafasi ambayo nafikiri watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya mchezaji kuwa na footwork nzuri na mchezaji kuwa bora kwenye kupiga pasi. Unaweza kuwa na footwork nzuri lakini usiwe mzuri kwenye kupiga pasi. Sio vizuri. Kwa mfano Onana sio shot stopper mzuri, lakini ni mzuri kwenye kupiga pasi. Na ana uwezo mzuri wa kuchezea mpira, lakini vile vile ana uwezo wa kumeza pressure. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naiona kama fursa kwa hawa magolikipa kutokuwepo kwa Pimpin Kamara ndio nafasi sasa ya wao ku take over.
Kuonyesha walichonacho.
Of course, kuonyesha walichokuwa nacho, na mimi naamini kwenye ubora wa Nandi wa Yakubu Suleiman. Na binafsi ukiniuliza mimi ni aina gani ya golikipa ambaye anakuvutia, mimi napenda shot stopper kuliko hata golikipa ambaye ana uwezo mkubwa wa kuchezea mpira. Kwa sababu jukumu la kwanza la golikipa ni kuzuia mpira usiingie wapi? Golini.
Wape elimu kidogo wa Tanzania unaposema kwamba short stopper, kuna wengine unawaacha hapo.
Ndio nimewapa mpira. Shot stopper maana yake ni golikipa mzuri ambaye ana uwezo wa kufanya saves. Golikipa mzuri ambaye ana uwezo wa kuzuia mpira golini kutumia mikono. Sio golikipa ambaye ana uwezo wa kuwa na footwork nzuri.
Tupeleke kwa kule katika.
Uwezo mzuri wa kuzuia nini? Mpira kwa kutumia mikono. Yakubu Suleiman hicho kitu anakifanya 100%. Na Yusuf Kagoma. Kwenye mechi nakupa hii. Kwenye mechi ya kirafiki Simba na Al Hilal. Wachezaji ambao walicheza kwenye eneo la katikati mwa uwanja alikuwa ni Nabi Kamara na Yusuf Kagoma na Neo Maema. Ni namna gani ambavyo mwalimu ataona mimi inafaa kwenda na huyu staili hii game plan kulingana na wapinzani na mbinu atakazozitumia. Lakini kwa maana ya pengo silioni pengo kwa sababu bado hajawa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba. Nabi Kamara yupo, yupo Yusuf Kagoma, yupo sijui Awesu Awesu, yupo Neo Maema, wote wana uwezo wa kucheza zile nafasi. So binafsi kwangu mimi ukiniuliza hivyo nitakwambia kwamba bado Simba Sports Club wapo sehemu salama. Si kukosekana kwa mtu kama Alassane Kante wala si kukosekana kwa mtu kama Pimpin Kamara. Hakuna kisingizio chochote cha Simba Sports Club dhidi ya Nsingizini Hotspurs kukosa matokeo ya ushindi ama kukosa hata matokeo ya sare. Hakuna hicho kisingizio, kwa sababu ukiangalia mpira wa Eswatini pamoja na kwamba wana wachezaji hao wazuri na nini, kuna uwekezaji.